Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores. It's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Tumekosa kubahatika kupata magoli. But kwa upande wetu sisi Bahrain tulikuwa tuko sawa sana tu. Yes.
Kwa hiyo sare hii inaashiria nini sasa katika kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Sare inaashiria kwamba kwenye michezo lazima kuna matokeo matatu. Hayo maswali mengine usiniulize maswali mob, lakini kuna kutoa sare, kuna kufunga na kufungwa. So
Lakini game ilikuwa kwenu leo, mmepata nafasi nyingi lakini
yeah, of course, of course. I don't want to lie to you guys. Mimi sio mnafiki mnafiki. Kama timu yangu imecheza poa nasema poa, kama hivi nini iko hivi. Kweli kabisa. Azam tulioitarajia si Azam tulioiona leo. Azam ya leo ilikuwa imetepetwa sana. Yaani imedorora, imedoze kabisa. Ila tu sisi tumecheza mpira. But then bahati haikukua kwetu. Yes. That's all.
Unadhani ni mchezaji gani ambaye amekukosha leo katika kikosi cha Yanga?
Wao wanachukiaga bwana, but no, takuta wengine so sister naye bwana anazingua huyu.
Ila unaweza kumtaja mmoja.
No, okay. Mimi amenifurahisha goalkeeper.
Goalkeeper Metacha.
Yes. That yeah, Metacha is my hero kwa mchezo wa leo.
Unaweza ukamzungumzia?
Yes. Namzungumzia kwamba ako poa sana. Yaani we feel proud of that guy kwamba tuna nini? Sisi tuna goalkeeper. Tunamlinda mlango madhubuti, mashughuli, hana mbwembwe, hana vibweka. Yaani he knows what he's doing na ana deliver poa kwetu. Yeah, kwa mimi kwa kweli he made my day kwa sababu otherwise tumekosa bahati ya kufunga. Je, tungefungwa tungekuwa tunaongea mambo mengine. Lakini Metacha leo
Na vipi sasa kuhusu Ipe?
Bana Boy. I mean Bana Boy those yani toka kitambo mara mimi simuelewage that guy. Hata sijui pale ameingizwa kufanya nini. Kwa sababu mimi I do have even a clip. Pale anataka kuingiza watu ambia hapana usiingize huyu mtu. We mzungu hapana kuingiza huyu mtu. Huyu mtu hatumuelewagi na ni kweli. Si mmeona nini amefanya?
Kwa hiyo leo hakuna kitu alichokifanya uwanjani.
So leo tu Bahrain mimi sijawahi kumuona kipa akitoa akifanya kitu. Yaani yule usajili wetu hajarudisha hata shilingi 20 bado. Hata 20 bob, 30 bob. Even ndururu hajarudisha.
Labda ukikaa sasa na viongozi wa Yanga ukawaambia sasa labda ni kipi sasa wakifanya katika usajili ujao.
Sasa hiyo wanajua jibu wanalo, si kwangu tu, hata kwa mafans wote wa Yanga. Yaani wanajua. You guys mnamtaka Ipe?
Hatumtaki hata kumuona.
Mnamtaka Ipe?
Hata kumuona hatumtaki.
Hata yule Molinga na yule mdogo wake Defao yule.
Molinga kidogo afadhali, afadhali kidogo.
Ajiangalizie bwana, mdogo wake Defao na tumuelewe mzito sana.
Mzito.
Sio afanyagi mazoezi ya kukimbia, sio anafanyaga mazoezi gani? Yes, kwa sababu hata amekosa magoli mob. Yes.
Ehe, na Molinga sasa unamzungumziaje? Labda unazungumziaje performance yake ambayo ameonyesha?
Molinga sometimes kama anakuja Bahrain afu anakataa, kama anakaa mndani anasepa. Sisi hata tumuelewe tumweke kundi gani? Yule bora tu aende tu Defao aende, mdogo wake Defao aende, yule Bana Boy naye wakwendre.
Aende.
Madheni vile wakwendre. Watu wache timu.
Na wengine ambao waende na wengine
Mimi naona sana sana ndo madhara eti. Mimi naona hawa kidogo hawa ndo wanatusumbua sana. Kwa
atulie na yeye.
sababu kuna kitu kimoja, right? Sisi tumekosa sana wale wa kufunga magoli. Ndio wanatuzingua. Katika upande wa nini kule wako sawa. Kule wachezaji wako sawa, goalkeeper yuko sawa. Umeelewa? Lakini sisi wale wa kumalizia shughuli, wa kutupea raha, wale wa kutuchomekea magoli sisi ndio tumekosa.
Mmekosa.
Yes. Ambayo ndio huyo nani huyo? Bana Boy na mdogo wake Defao Ndombo ya Soro.
Waondoke hao.
Aende akacheze Masasi.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.